Samarkand. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema anataka vita vya nchini Ukraine vimalizike haraka iwezekanavyo. Putin alisema hayo alipokutana na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi pembezoni mwa mkutano wa kilele juu ya usalama uliohudhuriwa na viongozi wa shirika la ushirikiano la Shanghai katika mji wa Samarkand nchini Uzbekistan. Putin amesema anaelewa wasiwasi wa India juu ya vita hivyo na aliongeza kwamba Urusi itatumia uwezo wake wote kuvimaliza vita hivyo. Rais huyo wa Urusi pia alikutana na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Katika mazungumzo yao, rais wa Uturuki pia alimtaka kiongozi huyo wa Urusi avimalize vita vya nchini Ukraine haraka kwa njia za kidiplomasia. Berlin. Maspika wa mabunge ya nchi saba tajiri duniani pamoja na spika wa bunge la Ukraine wamekutana mjini Berlin ambapo walijadili uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Spika huyo wa bunge la Ukraine Ruslan Stefanchuk ameomba nchi yake ipatiwe silaha mpya za kisasa. Ameeleza kuwa hali ya kijeshi nchini mwake imebadilika kutokana na msaada wa silaha kutoka nchi za Magharibi. Spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi, ambaye pia amehudhuria mkutano huo wa mjini Berlin, amesema watu wa Ukraine wanalinda sio tu demokrasia ya nchi yao bali pia demokrasia ya nchi zote. Pelosi pia ameahidi kuwa Marekani itaendelea kuiunga mkono Ukraine na ametaka vikwazo zaidi dhidi ya Urusi. Spika huyo wa bunge la Marekani pia amekutana na kansela Olaf Scholz na viongozi wengine wa serikali ya Ujerumani.